Mashabiki wameanza kumshauri Fayma kutokana na kwamba Fayma amekuwa ni mtu ambaye anajiachia sana nowadays, amekuwa ni mtu wa kujiachia na kujiamini kupitiliza, huku wengi sana wakisema hayo yote yameanza kutokea mara tu baada ya yeye ama mpira wake kurudishwa kwake yeye kipa, kwa maana kwamba Rayvanny aliporudi rasmi kwake ndipo ameanza kuwa huru ama kujisikia. Lakini yote kwa yote wanasema kwamba hayo anayoyafanya Fayma ni kwa ajili tu ya kumuumiza roho Paula. Unajua vile namna ambavyo mtu ukipata, yani mashauzi hayakosekani, especially kurudishwa kwa mwanamume wako ama yule ambaye alikuwa mtu wako, alienda kwa mtu mwingine alafu akarudi kwako. No matter ulihaso kiasi gani katika harakati za kumrudisha tena, lazima tu kutakuwa na ile hali ya kuringa. Kwa hiyo yote ambayo anayafanya Fayma siku hizi watu wanayatafsiri ni kama design fulani vya kuendelea kumkandamiza Paula ama kumuumiza Paula. Kwa hiyo watu wamempa warning na kumwambia usijisahau huyo ulionaye sio kwamba ataendelea kuwa kwako milele. Ipo siku anaweza akachukuliwa tena, kwa usijiachie kiasi hiko. Na si mara moja ama mara mbili Fayma anaambiwa kitu kama hiki. Na huu ushauri mara nyingi sana huwa wanapewa wadada wengi sana ambao wamekuwa wakionyesha mashauzi pindi tu wanapopata mwanaume au mwanaume fulani anaporudi katika maisha yake. Wanajisahau kwamba mwanaume hachelewi kuondoka pale ambapo ataamua yeye. Lakini pia watu wanasema hachelewi kuachwa tena. Sasa ndipo hapo utajiuliza kwamba Fayma amekuwa na vijitabia gani ambavyo vinamchosha Rayvanny, kwamba Rayvanny anaenda alafu anarudi, yani anarudi na kwenda. Kuna shabiki mmoja ambaye ameenda kucomment kwenye posti yake. Unafahamu hizi posti, I mean, kuna video fulani hivi ambayo Fayma ya kule TikTok, Fayma aliweza kuishia kupitia kwenye Insta story yake Instagram kule, akiwa anacheza kweli kweli, amevaa kipensi chake na ile crown top, sijui ndo anaita hivyo, yani ni kinanilia fulani hivi, ni kitopu fulani hivi, kiblouse fulani kilichomshika na kumtaiti. Anacheza mwenyewe, anaringa kweli kweli na manywele yake hayo. Sasa kuna huyu alikuja ka comment akasema, tatizo lako unajisahau sana, ukijichanganya tu wanamnyakua tena. Yani kwamba anamwambia Fayma anajisahau sana, amekuwa ni mtu wa kujisahau sana. Na kwa hiyo akijichanganya tu kidogo anamnyakua tena. Kujisahau kwa maana ipi? Ndo kama hiyo ambayo nimekuelezea, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ameshajua kwamba hiki kipo kwangu, basi anaringa, pengine anasahau hata vitu vingine vya kumfanya mwanaume aendelee kuwepo. Unajua kuna tekniki nyingi sana za kumfanya, lakini hivyo ambavyo unafanya sio kwamba unazidi kumtamanisha yule mwanaume aendelee kukupenda ama ni vipi, ila tu anaona ni kama mbona kama ni utoto fulani hivi, unajua. Na ndio maana watu wengi sana wanaona kama Fayma ni mtu ambaye bado yani ni bado amekuwa na vijitabia tabia fulani hivi ambavyo mbona Paula yule pale huenda ni kweli ameachika, lakini tunaona ipo kawaida, si mtu wa kurusha vijembe, si mtu kwamba ameumwa amekonda, hapana, ni mtu ambaye ipo kawaida na maisha yake mengine yanaendelea kama ni kweli ameachwa. Japokuwa kupitia kwenye posti zake nyingi sana unamuona kabisa kama ni mtu ambaye anajaribu tu kutuchora, ila hakuna chochote ambacho kinaendelea kwamba yani ameachwa ama ni vipi. Lakini kutokana na mashauzi yake Fayma inazidi kutengeneza imani kwamba tayari huyu mtu amesharudi, kwa kuwa amempa warning, anamwambia ni mtu ambaye anajisahau sana, na hivyo basi watu wanamkumbusha kwamba usijisahau, kwa sababu ukijichanganya tu kidogo wanamnyakua tena, na anaweza asiwe Paula atakayemchukua tena, bali ni mtu mwingine kabisa. Wengine wanamwambia ndo maana haka huwa kanaachwa, yani ndo maana huwa anaachwa achwa kwa sababu ya hivyo, hachelewi kuachwa. Mwingine alicomment akasema ukute pia hajarudiwa, yani kwamba anafanya tu hivyo kwa furaha zake. Unajua ule ujumbe ambao aliushare siku ile Fayma ndio ulioaminisha watu wengi kwamba huenda kweli amerudiana na Rayvanny, kwa sababu alimshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa kuwa amemsaidia kushinda ya dunia, kwa sababu alipitia kipindi kigumu sana katika umri wake mdogo. Yani mengi aliyapitia, lakini ameweza kusurvive na ameweza kutoka kwenye huo mtego ama katika hiyo shida ambayo alikuwa anaiface. Watu moja kwa moja wakasema na wakampongeza wakasema, da, ama kweli cha awali ni cha awali tu, hakunaga awali mbovu, na tulijua tu kama atarudi. Na tumewaona hata wakina Fayma, akina Esma Platnumz, I mean akina Hamisa Mobetto, akina Esma Platnumz pamoja na nani Muna Love, ukijaribu kuangalia comment zao ama reply zao kuenda kwa Fayma, unaona kabisa kama ni watu ambao Wanashabikia kwa yeye kurudiana na Rayvanny, na pengine wanajua kabisa kwamba tayari bidada amerudi kwa Rayvanny, kwa sababu kuna siku Esma aliandika akamwambia yeye, akamuita ni Mhindi wa Rayvanny. Lakini pia tumeona juzi kati hapa Hamisa Mobetto alimwambia kwamba alijua kwamba yeye Fayma yuko Ethiopia, kipindi ambacho hata Rayvanny alikuwa pia huko Ethiopia. Ni kwa nini alifanya vile? Kwa sababu watu wengi sana wanafahamu hivyo, Fall ni mastaa wenzake na ni watu wake wa karibu, pengine wanaelewa hivyo kwamba Rayvanny amerudi kweli. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa ndo maana watu wanamwambia ukute pia hajarudiwa, lakini hapa sasa, yani mpaka sasa hivi hatuelewi kwa sababu wenyewe hajathibitisha, hakuna mtu ambaye amethibitisha hilo, ila the way tu anavyoishi, kwa sababu Rayvanny amekuwa kimya sana, japokuwa amefuta picha zote za Paula, japokuwa block bado zinaendelea, lakini amekuwa mkimya. Even Paula naye tumeona, lakini bidada huku ndiye ambaye anahangaika. Kwa watu wanampa onyo, wanamwambia wewe wewe, hebu kaa kwa kutulia. Mwingine alicomment akasema da, vijana wa ovyo sana, haachwi tu. Huyu alicomment kwamba anyway, huyu Fayma ana mzigo mkubwa. Mwingine akasema aende mbele, ko hatuna habari naye, kama amerudiwa amposti bwana, kama ana nguvu hiyo. Yani kwamba wengine wanasema ile atuaminishe kwamba ni kweli amerudiana na yule, basi aweze kumposti huyo Rayvanny kama ana nguvu hiyo. Kwa wengi sana walicomment hapa, lakini issue nzima ndo hiyo, watu wanamwambia ana ile hali ya kujisahau hivi, kwa hiyo wakae kwa kutulia, kwa sababu akijichanganya tu wanaweza kumnyakua tena, ama huyu ambaye anaringa naye kwa sasa hivi anaweza tena akachukuliwa, alafu akabaki analalamika, akagoma kabisa, akastop kabisa na kuposti, akaumwa na kuumwa, kwa sababu haya mambo bana yasikie tu kwa mtu, ila akikukuta naweza ukaomba ardhi ipasuke udumbukie huko chini, kwa sababu hutaki kabisa kuona yanayoendelea. Na watu wanamchora tu na wanatunza kumbukumbu ili likija kutokea la kutokea basi waweze kumkumbusha, na ndio maana wanazidi kumuonya na kumwambia tulia, kwa sababu usifikirie kwamba iko kitakuwa chako milele. Kama aliweza kuwa wako na akaondoka, hata kama amerudi basi kuna uwezekano wa kuondoka tena. Mbona kuna watu ambao tunawaona wanafunga ndoa kabisa, sembuse ambaye umezaa naye tu, naona watu wanafunga ndoa kabisa na wanaachana, wanafunga ndoa asubuhi, usiku wanaachana. No matter iwe ndoa ya Kikristo, no matter iwe ndoa ya Kiislamu, lakini watu wengi sana huwa wanaachana katika mazingira hayo. Kwa usijiaminishe sana na wala usiwe na ile hali ya kujisahau sana, kwa sababu hao si watu wa kuaminika. Kwa jinsi unavyomuona Fayma, kweli anayafanya haya yote kwa sababu ya kuringa kwamba baba wa mtoto wake amerudi na kuendeleza pale ambapo aliishia, ni kwa ajili ya kuendelea kumpa mapigo Paula ama kumkomoa Paula, ama anafanya hivi tu kwa sababu ni lifestyle yake, yani ni kwa yeye mwenyewe tu binafsi, hakuna sababu. Unajua mtu unaweza ukafanya hivyo kwa ajili tu ya afya yako ama amani yako ama furaha yako wewe mwenyewe binafsi. Sasa tukasema kwamba ni kwa sababu hiyo, kumbe sio kabisa, yeye mwenyewe ana mambo yake. Lakini watu wamempa onyo. Je, wewe nawe una kipi cha kumwambia Fayma juu ya haya yote ambayo anaonekana kuyafanya sasa hivi, huku wengi wakifikiria kwamba anayafanya hayo kwa sababu Rayvanny wake amerudi, ameyafanya hayo kwa sababu kile ambacho alikuwa anakililia muda mrefu tayari ameshakipata. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.